Asema hivi, Bwana hajasahau mtu. Watu wamesahau, wanasema Mungu amesahau, lakini Mungu hawezi kumsahau mwanadamu. Wacha watu watakusahau, lakini Mungu tunayemwabudu hasahau mwanadamu. Hamsahau mtumishi wake anayemtumikia, hamsahau mwanadamu anayemtumikia. Maandiko anasema Daniel sura 3:17 utaona kuna watu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa watu hawakuangalia changamoto, walimwangalia Mungu aliye hai. Lakini historia inaanza mstari wa kwanza, mimi naenda mstari wa 17 pale. Maandiko anasema Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu watu waiabudu, lakini Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuiabudu sanamu. Wakasema sisi hatuwezi kuabudu sanamu isiyookoa, isiyozungumza, isiyoponya. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai wa mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi. Dailo mfalme Nebukadneza akasema, sasa kama ni hivyo, leo mtawaka moto kwenye tanuri, nendeni mkajifikirie. Wakasema, sikiliza, Mungu wetu ni mwenye nguvu, tumemtumikia siku zote, hajatusahau hata leo. Bwana anaweza kutuokoa hata katika moto huo unaowasha. Angalia fadhili za Bwana. Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wameona kumbukumbu Bwana aliyowapigania. Ndivyo ilivyo hata watu, kuna watu wanaacha Mungu kwa ajili ya matatizo yao, kwa ajili ya changamoto zao. Wanasema Mungu ametusahau, wamesema moto tunapita moto hivi. Sikiliza nikwambie, Mungu hajakusahau. Mungu anakuwazia mema, wala hujafika mwisho bado. Bado kuna hatua nyingine. Inuka twende mbele, angalia mbele, uko ushindi. Angalia mbele, iko njia. Hata kama ndugu yako amekutupa, amekutenga, umebaki peke yako, lakini Mungu hajakutenga wewe. Anakuangalia kwa jicho la karibu, anakuangalia kuliko wewe unavyojiangalia. Yupo karibu. Inuka tena, twende kwa Yesu, uko uzima. Usizimie moyo. Nasema sizimie moyo hapa, asizimie moyo hapa. Bwana yule yule aliyemwokoa Daudi ndio yuko hata leo, anafanya hata leo. Ndivyo ilivyo hata mchana leo, anayeweka imani. Utakuwa na magonjwa hayo tena, utakuwa na mateso hayo tena, utakuwa na vifungo hivyo tena, utakuwa na minyororo hiyo tena, utakuwa na majini hayo tena. Anaosema amina, sema amina. Majini na mapepo yaungue moto, yaachie mwili wako, sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliposema Mungu wetu anaweza kutuokoa kwenye moto, Nebukadneza akachukua makomando, chukua watie kwenye moto. Kwa nini wanaleta waharibifu waharibifu? Hawataki kuabudu. Walipowachukua wanawatupa kwenye moto. Maandiko nasema Mungu akatuma malaika akashuka kwenye tanuri. Ndivyo ilivyo hata mchana leo, ulitupwa kwenye tanuri la moto, ulitupwa kwenye mahandaki, ulitupwa kwenye mashimo. Tutatuma malaika wa Bwana, utatoka mashimoni, utatoka makaburini, utatoka, kwa sababu leo ni siku ya kukumbukwa. Akukumbuke Bwana Yesu na akufadhili Bwana Yesu, akumbuke maisha yako, akumbuke kazi yako, akumbuke ndoa yako, akumbuke familia yako. Hata kama ilikuwa chini, leo unainuliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aseme amina huyu, aseme amina huyu. Sema amina itokee kwa jina Yesu. Sema amina itokee kwa jina Yesu. Anaosema amina na kutabiria mchana leo, hayo mateso utayaona tena, hivyo vifungo utaona tena, hiyo changamoto utaiona tena. Nasema utaiona tena. Anaosema amina, vile ulivyokuwa unajiuliza hakuna mlango unaofunguka, leo naamuru milango ifunguke, leo naamuru milango ifunguke kwa jina la Bwana. Anaosema amina ikawe. Nasema naosema amina ikawe. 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 Nasema naosema amina, namtabiria tena, huo ugumu unaoona utaona tena. Bwana atakuinulia watu wewe wakuja kukubeba. Bwana atawakumbusha watu waliokusahau, waje wasapoti maisha yako, waje wasapoti biashara yako, waje wasapoti elimu yako. Wanaosema amina, pokea, pokea, pokea. Sema amen. Oh my God, my God, sema amina kubwa wewe.
Na Bwana kutokea mchana wa leo, yule yule aliyetenda kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, na hapa yupo anatetea. Maandiko yanasema alipotupwa kwenye moto, Bwana akatuma malaika wake akashuka kuzima moto kwenye tanuri. Wale wajamaa wakaanza kutembea kwenye moto. Ndivyo ilivyo mchana wa leo, wanatembea kwenye moto, moto hauna nguvu, unawaka tu, wao wanatembea, wana amani zote, wanaimba, wanashangilia Mungu muumbaji. Ndivyo ilivyo leo, tutazima moto wa wachawi, tutazima moto wa mateso, tutazima moto wa majaribu, tutazima moto majaribu ya kishetani hata kwako tena, maana yuko Yesu Kristo, yuko hapa. Yesu naye mhubiri ana uwezo wa kukuokoa. Yesu naye mhubiri hajakusahau, anakuinua tena. Inuka tena wewe leo. Natamka nao sema mimi napokea kuinuka tena. Pokea kuinuka tena. Pokea kuinuka tena wewe. Uinuke tena. Uinuke tena wewe. Uinuke tena wewe. Nasema uinuke. Nasema uinuke. Nasema uinuke. Nasema uinuke. Nasema uinuke. Nasema uinuke. Mwambie waseme amen. Nasema inuka. Nasema inuka. Watoto wako inuke. Imani yako inuke. Maombi yako inuke. Maombi yako inuke. Watoto wako inuke. Ulipozuiliwa milango ifunguke. Ulipozuiliwa milango ifunguke. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Milango ifunguke. Huo moto waliokuwekea ina uzima. Moto wa magonjwa ina uzima. Ina uzima. Ina uzima. Ina uzima. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Nebukadneza alipoenda anachungulia hivi, sikiliza, Mungu haachi watoto wake wakaribiwa. Akakumbuka maisha walikuwa wanaishi.